Ni AyoTV na millardayo.com katika uchambuzi wa magazeti ya siku ya leo ya tarehe 6 mwezi wa kwanza 2017, na kukaribisha sana upate kuzijua habari zote ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kwa moja tukianza na magazeti ya Hard News kwa siku ya leo, gazeti la Mtanzania ndilo linalotufungulia katika uchambuzi wa magazeti, ambapo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema panga kufyeka wengine TANESCO, lengo ni kuimarisha utendaji ufanisi wa kazi. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania inasema siku moja baada ya vigogo watatu wa shirika la umeme Tanzania TANESCO kushushwa vyeo, uongozi wa shirika hilo umesema utaendelea na fagio hilo kama njia ya kuongeza ufanisi kwenye utendaji. Vigogo hao wa ngazi za juu ambao ni wakurugenzi wamehamishiwa chuo cha mafunzo cha TANESCO TSS kwa madai kuwa shirika linaboresha ufanisi wake. Jana mchana, idara ya kitengo cha mahusiano cha shirika hilo kilitoa taarifa na kusema kuwa wataendelea na hatua mbalimbali za mabadiliko ya uongozi kwa lengo la kuongeza ufanisi zaidi wa kiutendaji. Taarifa hiyo ilieleza kuwa mabadiliko yanayoendelea ndani ya TANESCO yatawekwa wazi wakati mwafaka kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za shirika kupitia vyombo vya habari. Kitengo hicho kilieleza kuwa kwa sasa bado anaendelea na panga pangua na endapo atakamilisha watatoa taarifa kwa umma. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Habari nyingine tukiziangalia ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania inasema Kinana arusha kombora kwa Maalim Seif. Na habari hii pia tukiangalia kwa undani zaidi inasema katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Abdulrahman Kinana amerusha kombora zito kwa katibu mkuu wa Chama cha Wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad, huku akimuita mgombea wa urais wa kudumu aliyekata tamaa. Pamoja na hayo, Kinana amewataka Wazanzibar kuachana na maneno ya mitaani kwani uchaguzi mkuu ulishamalizika na Dr. Ali Mohamed Shein ameshaapishwa kuwa rais kwa mujibu wa sheria. Kauli hiyo alitoa jana katika uzinduzi wa kampeni za chama hicho za uchaguzi mdogo ubunge jimboni la Dimani zilizofanyika Maungani nje kidogo ya mji wa Unguja. Habari nyingine zinasema wafugaji wanywa mikojo kujinusuru na njaa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari inasema Waitara asema bunge linatuongeza nguvu kukabili ujangili. Na tukiangalia habari ya michezo ambayo imeandikwa katika ukurasa huu ambao la gazeti la Mtanzania inasema Conte asema nilijua Tottenham watatunyoosha. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiliangalia pia gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema sababu tatu za ukame wanafunzi shule binafsi, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi inasema imebainika kwamba mabadiliko matatu katika mfumo wa elimu na uendeshaji wa nchi yameathiri kwa kiwango kikubwa shule binafsi nchini kiasi cha kulalamika kwamba idadi ya wanafunzi wanaojiunga nazo wanapungua. Tangu aingie madarakani, Rais John Magufuli alianzisha mpango wa kubana matumizi kwa kudhibiti safari za nje, mikutano, semina, posho mbalimbali, huku Wizara ya Elimu nayo ikiibuka na mikakati yake ya kuboresha elimu na kutekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM, mambo ambayo yameonekana kuzibana shule nyingi za binafsi. Shirikisho la wamiliki na mameneja wa shule na vyuo binafsi Tanzania limeainisha na kubaini kwamba mambo matatu yaliyotokana na mikakati hiyo ya serikali yamekuwa na athari hasi kwa wanachama wake. Katibu mkuu wa shirikisho hilo Benjamin Nkonya alisema jana kuwa kupungua kwa wanafunzi wanaojiunga na shule zao kumetokana na kitendo cha wahitimu waliotoka katika shule hizo kukosa mkopo wa elimu ya juu. Alisema sababu ya pili ni mpango wa elimu bure kuanzia darasa la kwanza hadi kidato cha 4, na sababu ya tatu ni mikakati ya kubana matumizi ya Rais Magufuli aliyeingia nayo madarakani kwa kubana matumizi ambao umesababisha vipato vya wazazi na walezi wengi na wanafunzi hao kupungua. Alisema idadi ya wanafunzi waliokuwa wakijiunga katika shule za binafsi imepungua hadi wastani wa 70% baada ya wengi kukubali kujiunga na shule za serikali ambazo awali walikuwa wanazikimbia ili kujiwekea mazingira kupata mikopo ya elimu ya juu. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine tukiangalia ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi inasema tishio la njaa nchini la mshtua Majaliwa. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema mabadiliko ya tabia nchi yaliyosababisha mvua kuchelewa kuanza kunyesha na mahindi kunyauka katika mikoa mingi nchini yamemtisha Waziri Mkuu Kassim Na kulazimika kusitisha utunzaji wa chakula. Majaliwa ametoa agizo hilo baada ya kukagua maghala nafaka yanayomilikiwa na Wakala wa Taifa ya Hifadhi ya Chakula NFRA kanda Songea, na alishafanya hivyo Chang'ombe, Dar es Salaam Jumatano iliyopita. Baada ya ukaguzi wa Songea juzi, Majaliwa aliagiza akiba mahindi iliyopo iendelee kutunzwa hadi msimu ujao wa mavuno. Alisema hayo wakati akizungumza na watumishi wa NFRA kanda Songea na viongozi na watendaji wa mkoa Ruvuma. Kauli hiyo ya Majaliwa imekuja siku moja baada ya waziri wa kilimo Dr. Charles Tizeba kutofautiana na mbunge wa Kigoma mjini ACT Wazalendo Zitto Kabwe kuhusu hali ya chakula nchini. Na ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi zinasema mahaba ya Lowassa yaacha deni la shilingi milioni 1 Mbeya. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 3. Lakini pia Kinana asema hakuna mwenye ubavu wa kumtangaza Maalim Seif, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 2. Bodi ya korosho yasimamisha mchakato wa tenda ya salfa. Lakini pia kuna habari inasema Dasi Mundulu ataka utafiti binadamu aongezewe damu ya wanyama, na China kuangalia maeneo mapya uchumi nchini. Na pia kuna habari inasema mkuu wa majeshi Gambia iweka nchi yake rehani. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma katika ukurasa za ndani mwa gazeti hili. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo tukiliangalia katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema matumaini mapya ujio wa ajira 200,000. Habari nyingine tukiangalia nasema kitanzi shule ada kufuru huduma duni. Habari nyingine nasema waziri ashtushwa madudu hospitali, na inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe zinasema Kinana mpiga kijembe Maalim Seif, ni habari hii ambayo inaendelea katika ukurasa wa 2. Lakini pia kuna habari inasema Yanga ya goma kuilipa Simba shilingi milioni 50. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Nipashe, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Nipashe. Tukiliangalia pia gazeti la Jambo Leo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema madereva wanyongwa na trafiki kwenye fine, watozwa shilingi 30,000 kwa kila kosa tofauti na utaratibu. Mpinga asema taarifa yake inakanganya ahadi mpya. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo. Habari nyingine zinasema alishushwa cheo TANESCO atoa ya muone, ni habari ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4. Hukumu ya vigogo bandari kusomwa leo. Lakini pia mwanamke aliyegombea urais 2005 kuzikwa kesho. Kinana mnadi mgombea ubunge Dimani. Lakini pia Malkia nusurika kuuawa usiku, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa 25. Na pia tukiziangalia habari za kimataifa kuna habari inayosema Malkia nusurika kuuawa usiku, Yanga tunachapa tu hatuihofi Simba. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti la Jambo Leo, na habari hizo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo nalo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema wafugaji 50 waponea chupuchupu kufa, walilanguliwa wakaingizwa pori la Selous na kutelekezwa, wakaa siku 7 kila kinyesi cha ng'ombe damu mkojo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine sema China kujenga viwanda 200 nchini, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5. Bosi mpya wa TANESCO kudhibiti wizi wa umeme, lakini pia jinyonga kwa kunyimwa na mkeo kitoweo. Na pia habari nyingine zinasema waziri wa mambo ya ndani amesema ataongeza polisi na vitendea kazi katika mkoa wa Morogoro. Lakini pia SMZ imewataka waliopewa dhamana kusimamia bandari kufanya kazi kwa bidii na kuacha mazoea. Na tukiangalia habari ya michezo inasema timu ya Azam italazimika kuifunga Yanga ili kufika nusu fainali ya mashindano ya Kombe la Mapinduzi. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo, na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiangalia gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu kwa siku ya leo limeandika Mbowe asema kauli ya JPM Kagera hatari, amwambia nchi haiongozwi na kauli za kibabe, viongozi wa dini nao wacharuka. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Siri nzito figisu kesi ya Lema ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5. Lakini pia TANESCO afafanua utumbuaji vigogo ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Polisi Mwanza wasambaratisha kikao cha Dema, amua mkewe akimtuhumu kuchepuka. Lakini pia kuna habari ya michezo inayosema ngoma Chirwa shakani, Yanga dhidi ya Azam FC. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma Kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Tanzania Daima. Tukiliangalia pia gazeti la Uhuru kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema wamekwisha, CCM yazindua kampeni Dimani kwa kishindo, Kinana mponda Sefu kwa kudumaza demokrasia. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine inasema wafugaji 50 wanywa mkojo damu kujinusuru, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Mwingine auawa kwa kufukua kaburi la albino, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Marufuku sare za zimamoto kununuliwa nje ya nchi, Majaliwa aonya vita madiwani na watumishi. Lakini pia kuna habari inasema mzee Basinda akabidhiwa mabati yaliyoahidiwa na Rais Magufuli. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Uhuru, na habari hizo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukimalizia na gazeti la Majira kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele nalo limeandika ubunge jimbo la Dimani, Kinana mshangaa Maalim Seif Zanzibar, ahoji CUF haina mgombea mwingine urais, adai upinzani si waumini wa demokrasia, awataka wajifunze CCM, aomba kura. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine sema Majaliwa awaonya madiwani watumishi, ataka wakuu wa idara watoe ushauri wa kitaalamu bila uoga. Lakini pia polisi dawa wa majambazi watatu, bastola 2, risasi 27 za kamatwa. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Jafo awasha moto Mkuranga, agiza uchunguzi. Lakini pia kuna habari inayosema Dovua atoa ujumbe mzito wa 2017 kwa JPM, Plujim kuifundisha Stars. Ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku leo, tuna gazeti la Ijumaa peke yake, ambapo gazeti hili kama mnavyoona katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi ambazo habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili, lakini pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Ijumaa. Na tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku leo, tuna gazeti la Bingwa pamoja na gazeti la Mwanaspoti, ambapo gazeti la Bingwa kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Yanga yapiga dili fresh Zenji. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine inasema Simba isogelea Yanga nusu fainali, mechi ya mwisho kukata mzizi wa fitina. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Bingwa. Lakini pia kuna habari za kimataifa zinazosema ya Mourinho amemgeukia kwa Pep Guardiola, lakini pia Dele Alli ndo habari ya mjini, kumbe kweli Evra anarudi Old Trafford. Ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Bingwa. Katika ukurasa wake nyuma kuna habari inasema haondoki, Wenger adai hasira za Sanchez ni za kawaida. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Bingwa. Lakini pia kumbe Conte alijua kwamba watafungwa, ya Mourinho amemgeukia kwa Pep Guardiola, na pia Aubameyang kwenda China, kumbe kweli Evra anarudi Old Trafford. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Bingwa. Lakini pia tukiliangalia gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Mfaransa Yanga Sport Club awachomoka Simba, na ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine inasema Luzio ni noma, mtoa jasho Mavugo Msimbazi, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia Simba mguu mmoja nusu fainali, ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Katika ukurasa wa nyuma kuna habari inasema kweli mziki ubingwa wa England sasa hauna mwenyewe, mambo yanaanza upya. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti, na habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi. Na gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo ndilo linalotufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Lakini kwa habari zetu nyingi zaidi unaweza kuendelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo ili kwa kila habari itakayotufikia uwe wa kwanza kuipata. Jina langu naitwa Alice Tupa.